Kwenye zoezi ambalo tunaenda kulifanya leo la kupanda miti na watu watatembelea hifadhi yetu ya mazingira asilia msitu wa Pugu Kazimzumbwi, niwapongeze sana TFS. Kuna maboresho makubwa sana yamefanyika mle ndani. Yaani ukiingia sasa hivi kunaendelea kupendeza. Lakini pia bado tunao wadau ambao wako na nia ya kuwekeza pia ndani ya msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwi, lakini hawajui wafanyaje. Kuna wenzetu hapa nadhani hawa wanaitwa Gomi Safaris, wako hapa nao wana gari lao, wana interest sana kutengeneza hata ka lodge, sehemu za kulala ndani ya Pugu. Na najua mwaka jana wizara ilitoa mwongozo wa wawekezaji ndani ya hifadhi hizi za misitu. Kuna concession pale imetoka ambayo inaelezea gharama, protocol za kufuata na kadhalika. Hebu tutoe elimu zaidi, na ndio maana tuna matamasha kama haya. Na nishukuru tuna wenzetu wa TIC hapa, tuna mabenki na hata ule mdau wa jana anayejenga kule tourist center tayari CRDB wamesema wako tayari kumuunga mkono akihitaji fedha za kujengea pale. Kwa hiyo tamasha kama hili limeelekea pia kutukutanisha na wawekezaji, watu ambao wana nia ya kuinvest kwenye maeneo yetu ya hifadhi. Sasa hawa Gome wana interest. Sasa TFS mpo, hebu wasikilizeni tujue jinsi gani tunaweza kuwasaidia, kwa sababu tayari hao wamefanya kazi nyingi sana za kuleta watu huku kwenye msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwi, lakini sio hawa tu, wako wengi. Hebu iwe very clear, mtu akitaka kuwekeza ndani ya hifadhi yetu anafanya nini?
Na sasa hivi ni jiji la Dar es Salaam, wanasema ni jiji la Ilala, lakini Dar es Salaam ina watu karibu zaidi ya milioni 5 nafikiri sasa hivi. Watu wamesongamana, viwanda viko vingi, magari yako mingi, pikipiki ziko nyingi. Kwa hiyo moshi unaozalishwa katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na baadhi ya mikoa jirani, tanki la kuvuta ule uchafu linatokana na hii misitu ya Ruvu Kusini, Ruvu Kaskazini, Pugu, Kazimzumbwi, Vikindu. Kwa hiyo juhudi unaoifanya mkuu wa wilaya kwa kweli imetufurahisha na tunaweza kusema, hatuwezi kusema imetushangaza kwa sababu inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya unafahamu kwamba wewe ndio msimamizi wa rasilimali za taifa zilizoko katika wilaya, ni rasilimali zote na shughuli za maendeleo zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimetupa nguvu, na kamishina wa hifadhi katika salamu zake anasema, na sio yeye, maafisa wote pale wanakuchukulia kama ni mdau mkubwa sana wa TFS.
Utalii wa ekolojia ni utalii ambao una involve ukimya. Sio utalii ule ambao mtu anaenda kuangalia wanyama wanakimbia, mtu anakuwa kwenye tension. Hapana. Utalii wa ekolojia unamfanya mtu anakuwa na calm, mind yake ina calm, na pia ni sehemu ya tahajudi. Tunavyojua kwamba Jesus Christ na Mtume Muhammad walikuwa ni watu wa tahajudi, wanaenda wanakaa sehemu ambazo ni zenye ukimya na kufanya tahajudi. Kwa watu ambao wafahamu tahajudi, maana yake ni meditation. Na pia maeneo ya misitu ni maeneo ambayo unaweza ukamleta mgonjwa wako ukamtembeza kuliko kwenda kumtembeza barabarani kule mara kuna magari na nini, lakini sehemu kama hizi unaweza ukamleta mgonjwa ukamtembeza hata kilomita 3. Watu waliofanyiwa operation wanatakiwa kutembea sana, kwa hiyo unaweza ukamleta hapa mgonjwa wako ukamtembeza na operation yake ikashika na akapona.
Tuko leo hapa katika upandaji miti wa kulinda mazingira na kulinda uoto wa asili wa nchi uweze kurudi kupitia wilaya ya Kisarawe chini ya Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo. Sasa hili lote kampuni ya Viridium imekuja kwenye hili kwa kuona kwamba tulishirikishwa kwanza katika mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama cha tawala na mkuu wa mkoa na kamati nzima ya halmashauri kuu ilitupa nafasi opportunity ya kushiriki katika kikao hicho, na tukaona kwamba tuanze sasa ndani yake. Mheshimiwa DC wa Kisarawe akaliona hili ni fursa kubwa ya mkaa mweupe kuja kufanya hii shughuli na kuona na sisi tupande miti na kuelimisha nini maana mkaa mweupe katika kulinda mazingira, na ndio maana kampuni yetu sisi imeshiriki kwenye hilo swala, na ndio maana leo tunafika siku ya pili katika kuona kwamba kampuni yetu inashiriki sana na serikali katika kulinda mazingira, na tusikate miti, tuwaelekeze na kuwafahamisha watu. Na ubunifu huu uliofanywa na Mheshimiwa DC ni kitu kikubwa sana cha kuigwa, na hii lazima iwe igwe kwa Tanzania nzima, sio peke yake kwa wilaya ya Kisarawe. Kulinda mazingira na kujali uoto wa asili wa nchi hii, Mheshimiwa Rais huwa kila siku anasema kwamba tusikate miti, tuangalie hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.